Pumzika tu bwana. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Eh,
Grupu lako la damu ni grupu gani?
nishasahau kama oh, sijui nisahau.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Eh,
Huu ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
inafika hata 7.
Inafika 7.
Mm.
Mm-hmm. Tokea siku ile hadi leo ni siku ngapi umetumia dawa?
Leo siku ya 7.
Leo siku ya 7.
Najisikiaga kuchoka choka. Yaani saa zingine tu najisikia nimechoka mwili, lakini tangia uje huko, tangia nianze kuzitumia zile dawa, yaani naona tu muda wote, yani sijisikii kuchoka choka wala nini. Napiga hatua kwa
Kiswahili chako kigumu, sikielewi vizuri, labda ungenifahamisha vizuri.
yaani leo ni siku ya 7 tangia siku ile nianze kutumia, lakini najisikiaga yani mwili kama saa zingine unachoka choka sana, lakini tangia nije huku nianze kuzitumia zile dawa sijajisikia kuchoka, yani mwili uchoke wala nini.
Mm. Mm.
Nimeona tu yani nina nguvu nyingi.
Wewe kabila gani?
Mimi Mkaguru au Mluguru?
Mm. Mkaguru au Mluguru?
Au Mluguru, upande wa baba.
Mm-hmm.
Mm.
Kabla hujala dawa nilokupa ulikuwa unajisikia kuchoka
Eh, yani saa zingine
na ukosefu wa nguvu. Baada ya kutumia dawa nilizokupa unajisikia una nguvu,
mm, sana mtu yani.
una nguvu sana.
Yaani mpaka mwenyewe tu yani nikaa na mbona yaani naweza nikaamka labda asubuhi, sie biashara zetu ni kuamka asubuhi sana. Kwa saa zingine unakuta nachoka, lakini naamka bila kuchoka na naoga maji ya baridi tu fresh, naenda kazini kama kawaida,
Na biashara zenu unatakiwa uamke saa ngapi?
ili uwahi gari saa 11.
Saa 11.
Ili ndio unawahi gari, lakini sitoki kila siku, yaani naangalia na sehemu ya mazingira kwamba hapa, sababu muda huu si biashara inakuwa ni ngumu.
Na gari ya kuja Dar es Salaam. Mm.
Kwa hiyo na sasa hivi sitoki sana kama ninavyotokaga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Unapima upepo yani, leo safari biashara iko vizuri unatoka.
Leo huko lakini kipindi cha msimu kile ndo unajikuta unatoka kila siku.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Okay. Msimu.
Hiki nakiweka wapi?
Dustbin ile, tupe kwenye dustbin. Hello. Naam. Umekosea namba.
Kwa leo unageuza unarudi zako Morogoro.
Yaani bora hata hiyo usiku ila nifike nyumbani.
Lakini Morogoro gari nyingi.
Sema sio Morogoro pale ndo shida vijijini.
Lakini pata pale Msamvu gari za kwenda huko ni nyingi.
Nyingi. Sema siku ile naona kama niliwahi.
Yeah.
Siku ile niliwahi kidogo. Sasa hivi nilikuwa tayari naondoka.
Natoka hapo naenda huko Morogoro.
Ila hata ukitoka huku saa 11 unaingia tu nyumbani.
Sasa nakupa wiki, yani nakupa siku 10 ndio tupime tena, na nimetia maji mara mbili, lakini ningeweka mara moja ingekuwa negative nzuri. So nimeweka mara mbili, inaonyesha positive kwa mbali sana, lakini kwa wiki moja kufika hapo ulipofika nzuri. So imeanza kuandika positive kwa mbali kwa dakika 5-4 hivi. Kwa hiyo badala ya siku 7 ongeza siku 3 ziwe 10. Siku 10 alafu ndio tupime.
Ila choo ndo kinakuwa kigumu.
Kunywa maji tu ya kutosha.
Eti.
Kunywa maji ya kutosha.